Amka upakue, usije ukachelewa wakala makobe. Kwa wenyeji wa ukanda wa Pwani, Kigoma cha Daku ni miongoni mwa ngoma maarufu na pekee ipigwayo usiku mkubwa kwenye mwezi wa Ramadhani kwa lengo la kuamsha watu waliofunga ili kula mlo maalumu wa usiku wa manane maarufu kwa jina la daku. Ngoma hiyo huwalazimu wapigaji kutembea umbali mrefu nyumba hadi nyumba.
Huwa tunatembea umbali wa kutoka Buguruni, Vingunguti mpaka Ilala, tunaenda hadi Kariakoo. Umbali wote tunaotembea ni kuhamasisha wale wanaokula daku. Kwa mfano hapo tukizaa tukatoka hapa mida ya saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10 alfajiri ndo tunamaliza mtiririko huo wa muda huo kutembea.
Kwa wafunga Ramadhani ambao hupenda kula daku usiku wa manane, ngoma hii mbali ya kuwafurahisha kwa midundo, uchezaji na uimbaji, huwafanya pia waamke bila kupitiwa na muda.
Utamaduni huu wa ngoma hizi za daku za usiku unatusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua somo mwenyewe mchana inakuchukua ukiwa na pilika pilika na ishtighali mbalimbali, lakini ikifika jioni umefuturu, umekutana na tarawehe usiku, kwa hiyo unakuwa na uchovu wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukapitiliza kulala usingizi alafu kashindwa kupata ile sunna ya daku. Kwa hiyo kupitia hizi ngoma za daku za usiku na utamaduni huu unatuamsha na unatufanya tutekeleze ibada ile ya kupata sunna ya kula daku usiku.
Kinyume na zamani, kizazi cha sasa hutumia ngoma za kisasa na mahadhi ya midundo mchanganyiko na uchezaji usio wa kawaida.
Zamani daku tulizoea kuona watu wanatumia ngoma zaidi, ngoma zile za kuwamba na ngozi, lakini wengine waliwamba kwa nylon hizi plastic. Daku za zamani zilikuwa zina vinyago pia, vinyago, lakini kwa sasa hivi kunakuwa kuna mchanganyiko. Kuna wengine wanatumia asili ile ya zamani ya ngoma, lakini wengine wanatumia dufu na kuimba nashid.
Mbali ya kuwepo na ngoma kubwa, ngoma za kati na nyingine ndogo, pia huwa kuna sinia ambalo walaji wa daku hulijaza kwa noti kama motisha kwa wanaopiga kigoma cha daku.
Si hii maana ya daku, sio wote wanaotembea usiku kupiga daku hili wana dhamira ya kupata hela. Hapana, hii ni sadaka, umekuwa nayo utatoa, hauna hautatoa. Kwa sababu hii ni tamaduni yatokea enzi za mababu zetu mpaka leo hivi tumefikia hapa.